Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah.
Kuna part 2, ngoja nikuwekee part 2.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, hufurahi kuwa na nyinyi na najihisi hapa niko na ndugu zangu wanaonitazama, wala siko peke yangu. Na karibuni kwa mara nyingine, naona mnaona na chai hapa, karibuni tunywe chai pamoja inshallah taala. Leo tuendelee na mada yetu. Tulikomea mahali pazuri mno, ambayo ni habari shayiq, mtu ana hamu anataka kuisikiliza habari hii. Ndiyo hofu ya kila mwanadamu. Sote Waislamu au baadhi yetu au wengi wetu huwa na hofu tunapoelezwa kuhusu ubaya wa dunia na hatari ya dunia na kwamba akhira kuna janna na tusiikose hiyo janna. Tukae vipi katika hii dunia? Mimi niko na nyumba mbili, niko na gari, niko na wake, niko na, itakuwaje? Je, mimi nitaweza kupata yani pepo ya Allah? Na kuna mafundisho mengi ya hadithi za Mtume sallam ambazo hadithi zenyewe zinadhihirisha kwamba dunia ni mbaya, watu washikamane na dunia. Lakini ndugu zangu Waislamu, vipi tutaweza kufahamu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Handhala ni sahaba. Handhala, kwa nini yeye alijishuku kwamba yeye ni mnafiki mpaka akamuona Abu Bakar njiani na kumueleza habari hiyo kwamba mimi nimekuwa mnafiki? Tazameni jawabu aliyompa Abu Bakar baada ya Abu Bakar kumuuliza kwa nini Handhala wasema wewe ni mnafiki? Handhala akamwambia, ya Abu Bakari, sisi hukaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatutolewa mawaidha, akatukumbusha Mtume wetu Muhammad kuhusu janna, mpaka tukawa twaishuhudia kama manake iko mbele yetu ile janna. Akatukumbusha kuhusu jahannam, mpaka tukawa kama twauona ule moto uko mbele yetu, zikapata hofu nyoyo zetu. Lakini kisha nikirudi nyumbani, nakaa na mke wangu, nacheza na mke wangu, nacheka na watoto wangu, mpaka twasahau yale tuliyoelezwa. Basi mimi naona hii ni nifaq. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akamwambia, ya Handhala, ikiwa hivyo unavyofanya wewe ndilo linalokupelekea wewe kuhisi kwa wewe ni mnafiki, basi na mimi mwenzako hali ni hiyo hiyo. Wakafuatana wakwenda kwa Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamweleza hii hali. Ya Rasulullah, tumekuja kwako na twahisi sisi tumekuwa wanafiki, sisi twakaa kwako ya Rasulullah, watukumbusha kuhusu janna na kuhusu akhira yetu, watukumbusha kuhusu adhabu nar, mpaka twaingiwa na hofu na mpaka twahisi kama kwamba janna twaiona iko mbele yetu na moto twauona uko mbele yetu. Lakini ya Rasulullah, tunavorudi majumbani kama kawaida, hukaa na watoto wetu, tukicheza na wake zetu, tukicheka, tukasahau. Ya Rasulullah, sisi twahisi tumekuwa wanafiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Handhala, lau mungekuwa nyinyi mwadumu na ile hali mnaotoka nayo kwangu, basi malaika wangewapeni mikono barabarani. Walakin saatan fasaatan, lakini saa kwa saa. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anajaribu kumfahamisha Handhala na Abubakari na umma kwa ujumla, saatan fasaa, yani wakati ni wa ibada, roho yako umwelekee Mola wako, wa saa linafsik, na saa nyingine ni ya kuifurahisha nafsi yako katika yale ambayo hatujakatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shida iko wapi? Wapendwa watazamaji, shida ni kutofahamu, shida ni kuelewa mambo tofauti, lakini tukielewa mambo yalivyo hamna shida. Salman al-Farisi Radhiallahu anhu kana rajul taqi wari', alikuwa ni mtu mcha Mungu, zahid pia vile vile. Lakini siku moja alimtembelea rafiki yake ambaye ajulikaniwa kama Azhad, yani huwa azhad an-nas, mashaallah, Abu Dharr al-Ghifari. Ukimsoma tarjuma yake utamjua Abu Dharr al-Ghifari alikuwa ni sahabi, hapendi mambo ya dunia, zahid ani dunia tamaman. Siku moja Salman al-Farisi akaenda akamtembelea rafiki yake huyu. Kufika nyumbani kwanza akampata mke wake yuko katika hali si hali ya mwanamke anavyokaa kwa kumsubiri labda mume vile. Kakaa yani, akamuuliza mbona uko kwenye hali hiyo? Jawabu aliyotoa mwanamke yule akamwambia, ndugu yako Abu Dharr hana haja na dunia. Ya Allah, ndugu yako Abu Dharr hana haja na dunia, hana haja na ulimwengu. Salman al-Farisi akamsubiri. Si muda mrefu Abu Dharr al-Ghifari akaja. Abu Dharr, kama sikusahau, ni Jundub ibn Junada jina lake, na kama nimesahau, alhamdulillah, wasikilizaji wetu wote ni wasome na watanirekebisha. Alipokuja amefunga, na Salman al-Farisi ni mgeni wake, akamwambia mimi nakuomba kitu cha kwanza, mimi ni mgeni wako, tule, kwa sababu wewe hujafunga faradhi, wewe umefunga sunna. Kwa mimi ni mgeni wako, nimekuja kukutembelea, hebu tule leo, usifunge. Karibuni watazamaji wapendwa. Wakakaa wakala chakula chao vizuri, wakafikiwa na jioni. Kama kawaida, Abu Dharr al-Ghifari mwanzo wa usiku ameinuka kutaka kuswali, akamwambia rudi ukalale. Yule bwana akaenda kalala, yuangalia tu, angalia mambo aliyomjia nayo ndugu yake huyo. Kaenda kalala. Wakaamka kwenye mwisho wa usiku, thuluthul layl, yani thuluthul akhir, na wakaswali pamoja, wakaswali fajr pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuswali, kabla ya kuswali fajr, baada ya kuwa shaswali pamoja, Salman al-Farisi akampa mawaidha ndugu yake. Mawaidha gani aliyompa? Watazamaji wapendwa, alimweka mbele yake akamwambia, ya akhi, inna lillahi alayka haqq, ndugu yangu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki yake juu yako. Wa inna lizawjatik alayka haqq, na mkeo naye ana haki yake kutoka kwako. Wa inna linafsika alayka haqq, na nafsi yako nayo pia ina haki yake. Faltu'ti kulla dhi haqqin haqqah, ndugu yangu, kila kitu kipe haki yake. Yani Salman al-Farisi yuwamfundisha ndugu yake Abu Dharr al-Ghifari jinsi ya kubalance baina maisha yake ya kiroho na kuridhisha nafsi yake na baina ya kumtii Mola wake. Walipokwenda kuswali salatu al-fajr, Abu Dharr al-Ghifari akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweleza yale yote yaliyopitika usiku baina yake na ndugu yake Salman al-Farisi. Na nina imani hamu yake aliona ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa upande wake, kukumhimiza kwamba ilikuwa lazima uendelee na saumu yako ya sunna, ilikuwa lazima uamke usiku, ilikuwa lazima uwe mbali na mke wako. Lakini sikilizeni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wetu, mcha Mungu kutuliko sote, anayefahamu dunia na akhera, atakayekuwa wa kwanza kuingia janna, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Alivyoeleza maneno yote yale kwamba Salman amekwambia nini, akamwambia ya Rasulullah, ameniambia inna lillahi alayka haqq wa inna lizawjatika alayka haqq wa inna linafsika alayka haqq faltu'ti kulla dhi haqqin haqqa, kila kitu kipe haki yake. Ndivyo alivyonifundisha ndugu yangu Salman al-Farisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia, sadaqa Salman radhiallahu anhum, amesema ukweli, amekuambia ukweli Salman. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akubaliana na yale mafunzo ya Salman kwa Abu Dharr al-Ghifari. Hivi ndivyo.